Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Buxton, kaunti ya Mombasa, wameikosoa hatua ya kulazimishwa kuhama kwa lazima ili kupisha mradi wa ujenzi wa nyumba mpya katika eneo hilo baada ya mahakama ya mazingira na ardhi Jumatano iliyopita kutupilia mbali ombi lililowasilishwa na wakazi la kutaka kusitishwa kwa mradi wa nyumba za kisasa. Baadhi ya wakazi waliokuwa wakipinga ujenzi huo wanahisi kwamba hawajapewa muda angalau wa kuwasilisha rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama hiyo. Tarehe 3 mwezi huu, Jaji Sila Munyao alisema kwamba mtaa wa Buxton ulikuwa miongoni mwa mitaa mingine 10 katika kaunti ya Mombasa iliyostahili kufanyiwa ukarabati tangu mwaka 2016. Ujenzi wa nyumba nyingine 1860 katika mtaa huo unagharimu serikali ya kaunti ya Mombasa shilingi bilioni 6.
Si tunaambiwa tuondoke na tukapigwa tear gas. I was there up.
Tulikuwa tusha sign public hawataki kutoka, ushaona. Sasa ikabidi tufanye nini? Sote tusimame, zote tusimamishwa. Sasa kama cheki imetoka, wangetupa time ni 10 days, ushaona, ni 5 days tupate kuhama, lakini hii haraka haraka. Sasa kama jana vitu vimvunjwa, ambao ukiona mwenzako anyolewa chako tia maji.
We went to court, we appealed. Yes, we lost the case. But in this country, there's a chance to go to a court of appeal, and which one process you knew very well. Leo umetuvunjia nyumba, no problem, no problem at all. Look at all these people. Where are they going? Where are they going in this town? Where are they going, Shabal?
Hawa watu hawajakataa, mshatumia mabavu kotini, tutaheshimu, lakini wanaomba tu nafasi waweze kutoka kiamani. Haina haja kwa watu kuwa treated kama hayawani. Leo unatia bulldozer, kuna mali ya watu ndani, hata kama kwako wewe si thamani, kwa yule aliyoko hapa ni thamani. Si nyumba ambazo kwamba wenye kuishi hapa ni kwa ni matajiri.
Na waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema